Manara, jana kwenye press ulizungumza kwamba mechi hii ya tarehe 30 na Azam FC itakuwa dabi, ni dabi kweli kweli, na unasema kwamba hii ni dabi ya kweli, na ikiwa sisi tunafahamu dabi ni Yanga na Simba ama Simba na Yanga.
Hii ndio dabi ya kweli. Yes.
Manara.
Mimi ningeomba, sipendi kuzungumzia hata kidogo.
Watu wanazipima hizi timu.
Narudia kwa sababu no.
Wanazipima hizi timu katika mizani.
Maana yangu nini? Maana yangu unajua, tusitengeneze dhana kwamba mimi napenda kuzungumza. Unajua mimi ndio mpira wa Tanzania ulivyo. Nilivyokuwa Simba ilikuwa lazima kuna wakati uizungumze Yanga. Watu wa Yanga wako wachache walikuwa wanalalamika, lakini lazima walivumilia. Na katika mpira wa Tanzania siwezi kukaa hapa kuizungumzia Young Africans bila kuwataja wapinzani wetu kwenye ligi kuu na watani wetu.
Yeah, sir.
Sasa bahati mbaya sana wanaolalamika upande wa sasa hivi ni viongozi, kwamba nawazungumza afu haiwezekani. Mimi ni kama mchungaji hivi mkubwa kabisa au shekhe mkubwa wa msikiti labda mkubwa, siwezi kuanza kuzungumza khutba yote bila kuanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lazima shaitani. Lazima. Sasa hii watu wanalalamika. Sasa mimi kwa mfano swali hilo nimeulizwa kabla sijajibu. Leo na mnaniuliza wenyewe, najibu, watu wanalalamika. Oh, huyu anaenda kwenye press anaizungumza timu yetu. Ala, nyinyi kwa nini msizungumzwe? Nyinyi nani?
Sports Arena.